Tunapenda tu kuufahamisha umma kwamba kwa sasa hivi tumeshakamilisha malipo ya kielektroniki kwa sababu katika malipo ambayo waga tunapeleka kwa walengwa kuna malipo ambayo yanalipwa kielektroniki na kuna yale ambayo yanalipwa kwa fedha taslimu. Kwa hiyo hadi tarehe ya leo asubuhi tulikuwa tayari tumeshakamilisha malipo ya kielektroniki na kwa sasa tunajiandaa kwa ajili ya malipo ya fedha taslimu Novemba, Disemba, na kawaida ya malipo yetu huwa yanafanyika kila baada ya miezi miwili. Malipo haya yatajumuisha malipo ya ruzuku ya uhalishaji fedha. Hii ni ruzuku ambayo huwa inawasaidia wanufaika wa mpango kwa ajili ya kujikimu na yale mahitaji ya kimsingi. Lakini mbali na hayo tutakuwa tuna malipo ya ujira tutakuwa tuna ujira wa ajira za muda ambazo hizi waga wanalipwa wanufaika ambao wanashiriki kwenye zile kazi za muda. Lakini mbali ya hapo tutakuwa tuna malipo ya ruzuku ya uzalishaji mali. Hii huwa zinalipwa kaya ambazo zimeshapitia afua zote na sasa zinaelekea katika afua ya mwisho kabla ya kuhitimu na kutoka nje ya amini kuwa nje ya mpango na kuwa sasa zinahudumiwa na taasisi nyingine ambazo nao vile vile zina lengo ya kuziondoa katika umaskini. Tunashauri katika malipo haya hasa kwa watendaji kwamba wadau wote wapewe taarifa. Ni muhimu sana wadau wapewe taarifa na kwa misingi hiyo watendaji wakuu wa mamlaka ya maeneo ya utekelezaji wanatakiwa kuwa wamewapelekea taarifa watendaji wa vijiji, watendaji wa mitaa na mashea kwa upande wa Zanzibar kuhusiana na malipo haya. Na katika taarifa hiyo wajaribu kuelezea tarehe ambayo malipo yatafanyika, ikiwa ni pamoja na kutaja tarehe ya malipo. Na watendaji watakapopata hizo taarifa nao wazishushe kule chini kwa wanufaika. Wazishushe na wahakikishe kwamba hizo taarifa zinawafikia walengwa angalau siku 3 kabla ya zoezi la malipo. Tunasisitiza warsha za kijamii ziendelee kufanyika kwa kawaida. Katika kila dirisha la malipo huwa kunakuwa kuna warsha za kijamii ambazo huwa zina lengo la kuwabadilisha wanufaika kifikra. Kwa hiyo mada ambazo zimepangwa kulingana na kalenda ya mada za warsha za kijamii ziwasilishwe kwa walenga ili walengwa wajue majukumu yao ya katika utekelezaji wa
Kwa pamoja tuwe.